Brethren,
Tulikuwa tunazungumza juu ya hali ya Mungu, hali ya kuongea ya Mungu,
we are talking about how God communicates,
hali ya kuongea ya Mungu.
how God talks.
Na tulisema kwamba tuliona neno la Mungu inatuzungumza kwamba Mungu anaongea kwa hali nyingi,
The word of God shows us that he talks in many ways,
kwa hali moja, kwa hali ya mara pili,
one way to another one,
ili watu hawatege masikio,
but people are not attentive.
ili watu hawasikie.
People are not listening.
Siyo kusema ndugu mpendwa, Mungu haongee tena.
It is not to say, brother, God is no longer talking.
Acha nikwambie kama Mungu ule tunaomba, ule Mungu unaamini hajabadilika.
The God we pray, the God you believe, He has never changed.
Ule aliyeongea na Abraham, ule aliyeongea na Yakobo, ule aliongea na Isaki, ule aliongea na baba zetu za kiroho, aliyeongea na Apotre Emmanuel Mbiye Mulaya, na ni ule ule Mungu iko anaongea nasi, hajabadilika.
The one who spoke with Abraham, he spoke with Jacob, he talked with Isaac, with all our ancestors, even our apostle. The same God is talking with us. He has never changed.
Na Biblia inasema ndani mwake hamujakuwa tonyi ya mabadiliko.
The Bible says, into him there is no a drop of change.
Haleluya. Ni kusema mpaka leo angala anazungumza.
Up to now, he's still talking.
Na kama Mungu anazungumza, hazungumuze kwa bure.
If God is talking, not for vain.
Kama Mungu anazungumza, hatoe sauti yake ama neno lake halikuje kwa bure.
When he's talking, his word don't come for free.
Neno la Mungu linakuja kwa sababu.
It comes with a reason.
Neno la Mungu linakuja kwa sababu.
It comes with a reason.
Sio kwa sababu ya manyama, sio kwa sababu ya hii mabyombo viko hapa, sio kwa sababu ya hii miti tunaona.
Not for animals, not for instruments, not for chairs you are seeing.
Inakuja kwa sababu yako.
It comes for you.
Haleluya. Neno la Mungu inakuja kwa sababu yako.
It comes for you.
Inakuja juu ikupatie uzima.
To give you life,
Inakuja juu ikuokoe.
to save you,
Inakuja juu ikufungue.
to deliver you,
Inakuja juu itende miujiza ndani ya maisha yako.
to do miracles into your life.
Neno ya Mungu inakuja usiku kama mchana ndani ya maisha yetu ili iweze kutenda jambo fulani katika maisha yetu, ili sisi wanadamu hatuko makini kwa kusikia neno la Mungu.
The word of God comes day as night in our lives to do something in our life. For us human beings, we aren't listening the word of God.
Nani analeta shida leo mdunia?
That is the big problem in the earth.
Watu wanaomba, watu wanaomba, wanafikira Mungu aseme, Mungu anasema.
People are praying. People are praying. They thought God is not talking, he's speaking.
Na ndio kwa maana tulisoma katika kitabu Ayubu
We read in Job
33 verset 14.
33 verse 14.
Tutaenda soma tena pale
We are going to read again.
Ayubu, Job 33 verset 14.
Job 33 verse 14.
Ndiyo mahali kichwa yetu neno iko
It is where we have our title.
ya kutuonesha kama Mungu anasema, ila ni sisi wanadamu tunazubana dunia.
Showing that God speaks. But us beings, we are disturbed by the world.
Dunia haina solution juu ya maisha yako.
The world is not having solution.
Inayokuwa na solution na maisha yako ni neno la Mungu.
The one having solution is the word of God.
Anza kutusomea verse 14.
We are reading verse 14.
Amen.
Amen.
Mungu anasema kwa hali moja na kwa hali ingine, ila watu hawaweke makini kwa kusikia neno lake.
God is speaking in one way or another, but people are not listening.
Watu hawiko makini kwa kusikia neno la Mungu.
People are not listening.
Na ndio kwa maana ndugu mpendwa, tulisema shida ya dunia ya leo sio kusema mudunia ya leo hamuna tena Mungu.
That's why, brethren, the problem of this world, there is no, the problem of today is not saying God has changed.
Shida ya dunia ya leo sio kusema kama Mungu amebadilika. Ule aliyekuwa zamani tangu ya kale na ni ule ule Mungu tuko naye, na ule Mungu hajabadilika mpaka leo, angali anazungumza, ila ni taifa lake.
The one who was in the old time is the same God being. He has never changed. Up to now, he's still talking. But his nation,
Ni sisi wanadamu hatuko makini kwa kusikia sauti ya Mungu.
beings, we aren't attentive to listen to him.
Leo mtu iko tayari kusikia sauti ya mtu.
Somebody is ready to listen to someone.
Mtu akisema watu wanasikia, na wiko tayari kufata yale mtu anasema.
When someone speaks, People are listening. They are ready to do what the person spoke.
Acha nikwambie ndugu mpendwa, sauti ya mwanadamu itakuangusha ndani ya shimo, inaweza kukupoteza, lakini sauti ya Mungu ni wokovu wa maisha yako.
Let me tell you, the voice of your man will make you fall into a trap. But the voice of God, it is salvation.
Haleluya. Najua kwa maana iko sawa, tutaba iko sawa, sikie neno amwe natoka hakuna mwana sikie.
The word of God is coming.
Jana niliona communique ndani ya groupe moja hivi, banaambia watu waende kuba réfugiés, biko banabaita bende bapokee makuta.
I saw a communicate yesterday. They said people to go to the refugee camp to go and get money.
Sauti ya mwanadamu, nani mwenye kwenda?
The voice of man who never went.
Ba mama, nani mwenye kwenda? Kila mama alilamuka asubuhi asubuhi, haraka haraka, bote kumustari, banaheshimia nini?
Mothers. All mothers woke up in the morning. All of them line up,
Sauti ya mtu.
respecting someone's voice.
Mtu gani? Hamumjui.
We don't know even the person.
Haleluya. Mebakwambia kama kuu ya siku ya pili, siku ya tatu kuna muujiza Mungu atakutendea, unadharau.
If they told you to come at church, you neglect.
Ndiyo shida tunayo ndani ya dunia hii.
It is the problem in this world.
Watu iko rahisi kusikia maneno za watu.
People are easily listening to it.
Watu iko na wanaenda kuitafakari.
They go and meditate.
Ndiyo kwa maana tulisema haiko ile yote wanakuhubiri kwa madhabahu ndiyo neno la Mungu.
That's how we say. It is not everything you have preached that is the word of God.
Leo neno la Mungu na inayokosesha neno la Mungu nguvu,
Today the word of God that's making it to be wicked.
kwani kila mtu anaihubiri kwa hali yake.
Everyone is preaching in his own way.
Mwingine anaihubiri juu ya faida, aibe watu pesa.
Others for their benefits, stealing people's money.
Mwingine anaihubiri juu aonekane yeye ndiyo maajabu.
Other people to be seen.
Mwingine anaihubiri juu aweze kupoteza watu.
Other people to make others to be lost.
Mwingine anahubiri juu ya intérêt fulani.
Other people for some interests.
Na leo neno ya Mungu haihubiriwe tena vile inastahili kuhubiriwa.
It's no longer preach the word need.
Kila mtu anatafsiria neno la Mungu si anataka.
Everyone is interpreting it the way he wants.
Ila acha nikwambie ndugu mpendwa, neno la Mungu inajitafsiria yeye yenyewe.
But brethren, the word of God interprets itself.
Inajitafsiria yenyewe.
It interprets itself.
Hakuna yule anaweza tafsiri neno la Mungu kwa mawazo yake.
There is nobody can interpret the word of God through his thoughts.
Ndiyo kwa maana Biblia inasema yule atakayeongeza ataongezewa hukumu, na yule atakayepunguza atapunguza neema ya kurithi ufalme wa mbingu.
The Bible says, the one who shall add shall be reduced. The one who will reduce shall be reduced of the glory.
Leo watu wanaongeza, leo watu wanapunguza.
The people are adding, people are reducing.
Acha nikwambie, neno la Mungu, anayekuwa Mungu mzima, ana haja umuongezee maneno, ana haja umupunguzie maneno.
Let me tell you, the word of God, which is the word of God, doesn't need you to add on, doesn't need you to reduce it.
Mungu muache vile iko exact, na ile aliandika ile iliandaliwa juu ya kukupatia uzima wa milele.
The word of God, leave it the same. What he wrote, it is the word prepared to give you eternal life.
Neno la Mungu haitafsiriwe gisi inastahili.
The word of God. It is not interpreted the way it needs.
Wengine wanaitafsiria kwa kudharau wengine,
People want to neglect the others, they interpret it right.
wengine wanaitafsiria kwa hali yao.
They interpret it to their own way.
Neno la Mungu
The word of God
inabaki ile ile.
remains the same.
Na Wakristo wa Berea walikuwa wanaandika.
The Judas of Berea used to read.
Eske wakati unakuja mkanisa unaandikaka?
When you come to church, do you write down?
Nikwambia hata pastor wako hapa kwa madhabahu anaweza kutola, anaweza kusemea kwambia yenye haiko neno ya Mungu.
Even your pastor on the altar can go behind the word of God.
Haleluya. Haleluya. Anaweza kuambia yenye haiko neno ya Mungu.
He can tell you what is not the word of God.
Naye ni mtu anaweza piga akote.
He's a person.
Anaweza sema nje ya neno la Mungu.
He can go behind the word of God.
Na ile ndio ilipoteza leo makanisa.
That is what makes churches to get lost.
Leo mnaona madini na madini na mafundisho na mafundisho.
You see religion and somewhat they are preaching.
Msifikirie kama inatoka kwa Mungu, inatoka kwa mawazo za watu.
Do not think it comes from God. It comes from people's thoughts.
Haleluya. Kila mtu anasoma Biblia anaelewa mnamna yake.
Everyone read the Bible and understand his way.
Na anaiweka inakuwa mafundisho ya msingi.
And he makes it the basement.
Lakini wewe mtoto wa Mungu, kusudi uelewe kama hii ni mafundisho ya msingi, andika hiyo neno, uende mwenyewe nyumbani, angalia kama ile neno inafanana na yale Biblia inasema.
But you, children of God, to understand that this is the word of foundation right now, go home. See, meditate if it is the same as the Bible speaking.
Na kama ifananani na Biblia ni ya shetani.
If the unmatching, it is for the devil.
Mafundisho yote yanakuwa nje ya Biblia ni ya shetani.
Everything out of the Bible is for the devil.
Mafundisho yote na contredit Biblia ni ya shetani.
Everything out of the Bible against the Bible is for the devil.
Mafundisho yote yanapinga Biblia ni ya shetani. Angalia yale wanakufundisha.
Check what they are teaching you.
Wakristo wa Berea walikuwa wanaandika ili
The Judas of Berea used to write
Asivishe basi.
You are saying, let it be done.
Asivishe basi, samalize basi.
Let him finish.
Hauna hamu ya kuikala saa mzima, saa 2 uko nasikia neno la Mungu.
You are not having the envy of listening the word of God for 2 hours.
Wewe akikuita ku bureau pale fulani unaweza ikala saa 2, saa 3.
They call to some office.
Saa 4, saa 5 uko nasubiri.
You can sit for 5 hours.
Na hauye benye uko nasubiri.
You don't know what you're waiting for.
Haleluya. Haleluya. Mtoto wa Mungu, ndugu mpendwa, tupende neno la Mungu.
Children of God, brethren, let us love the word of God.
Acha tusome neno la Mungu.
We are reading
Josué chapitre 1 verset 8.
Joshua chapter 1,
Wasome Josué chapitre 1 verset 8.
verse 8. Joshua chapter 1, verse 8.
Je lis la parole de Dieu dans le livre de Josué, le chapitre 1er, le verset 8, je lis au nom puissant de Jésus.
Amen.
Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche.
Pole pole mama. Hii kitabu ya sheria isiwe mbali na kinywa yako.
This book of laws do not be out of your mouth.
Médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit.
Uitafakari usiku kama vile mchana,
Meditate it day as night,
ili uweze kutenda kama vile inaandikwa,
to act as it is written,
uweze kufanya kwa uaminifu kama vile mama unaweza ikala kama vile inaandikwa.
to do things faithfully as it is written.
Maliza paragrafu ya mwisho. Maliza paragrafu ya mwisho.
You can finish the last sentence.
Car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises.
4.
C'est alors que tu réussiras.
Pale ndiyo utaweza kufanikiwa katika kampuni zako.
For you will be successful into your business.
Pale ndio utaweza kuwa na success vile vyote unafanya.
You will be having success in everything you do.
Wakati ndugu mpendwa, unakamata neno la Mungu kama vile Mungu yuko anamwambia Yoshua, ambia hii neno isiwe mbali na kinywa chako, uisome na uitafakari usiku kama vile mchana.
One brother, you hold the word of God. The way God is telling Joshua, this word will not be out of your mouth. Read and meditate day as night.
Haleluya. Leo mtu baada akamate Biblia yake aikale,
Nowadays for people to sit down,
aweke kiti yake pale, aseme Mungu natafuta zungumza na wewe.
to read the Bible, say, God, I want to speak with you.
Mungu zungumza na mimi.
God, speak with me.
Anapenda mwana ikala kwa television anaona mafundisho
They go and sit on the TV, sing preaching other people.
ya watu fulani. Acha nikwambie, kuma TV, kuma réseaux sociaux unaweza kukutana na shetani mzima bila kujua.
On social medias, you can meet the devil himself.
Unaweza kukutana na mafundisho yatakayokupoteza bila kujua.
You can see preaching that can make you lost.
Neno yenye haiwezi kukupoteza, yenye inaweza kupatia un plus, yenye inaweza kukupatia nguvu, yenye inaweza kukukonsolea wakati wa shida.
But the one which can make you lost, it can give you one more. The strength. It can
Ni neno yenye wewe mwenyewe utakamata Biblia yako unaweka pale, unaambia Mungu, natafuta nizungumze na wewe, sema nami Bwana.
help you when you're problem. Put your Bible down. Tell God, I want to speak with you. Speak with me.
Na utaona mahali utafungula Biblia, mahali utasoma, Mungu atasema na wewe.
You will see where you open the Bible, where you read.
Kwani anayesema nasi, anayetufundisha zaidi kushinda mafundisho ya pasta zetu, kushinda mafundisho za madini zetu, anayetufundisha zaidi ni Roho Mtakatifu.
God will speak with you. For the one speaking with us, the one to keep us more, more than our pastors, more than our religion, the one who teaches more is the Holy Spirit,
Ni Roho Mtakatifu.
the Holy Ghost.
Ndio kwa maana mtoto wa Mungu, penda neno la Mungu.
Brother, love the word of God.
Ukipenda neno la Mungu, neno la Mungu litakupenda.
When you love the word of God, it will love you.
Na Mungu anasema anapenda wale wanaompenda.
God says he loves those that love him.
Kumpenda Mungu, ndugu mpendwa, Mungu hautamwona tena physiquement hivi.
Loving God, brother, you can't see him physically.
Mungu hautamwona tena na mandevu.
You won't see his beard.
Mungu hautamwona anavala misalaba.
You won't see the cross on him.
Mungu haiko ule mwenye wanatia ule msalaba.
You will not see his cross.
Haiko ndio Mungu ule.
No people with crosses.
Mungu haiko ule mwenye mapasta wanavala msalaba mbele.
It is not people that wear crosses.
Haiko ndio Mungu ule. Mungu, ndugu mpendwa, ni neno la Mungu.
God, brother, it is the word of God.
Ukipenda Mungu, soma neno lake na Mungu atakuwa pamoja nao.
If you love God, read his word. He will be with you.
Haleluya. Eske tunayafanya?
Are we listening?
Tunayafanya?
Are we listening?
Tuna mabiblia, tunasoma Biblia, tunaandika mafundisho.
Do we have Bibles? Do we read our Bibles? Do we write teaching?
Wandugu wa Berea walikuwa wanaandika mafundisho.
The Judas of Berea used to write their teachings.
Mungu atazungumza nasi kwa hii wakati kupitia mwana wake.
God will speak with us at his time through his son.
Na mwana wake anaitwa nani?
And his son is called Jesus Christ.
Anaitwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ni nani?
Who is Jesus?
Yesu Kristo ni neno. Na neno ni nini?
Jesus is the Word.
Lile lilikuwa kwa mwanzo, iliyokuwa leo na litakuwa milele na milele.
What is the Word? It was in the beginning. It is now and forever.
Hiyo ndio kitu anaita neno la Mungu.
That is the Word of God.
Haiko neno ya Wakongomani, haiko neno ya Waganda, haiko neno ya Wasomalia, haiko neno ya Tanzania.
It is not for Congolese, not for Ugandans, not for Somalia, not for Tanzania.
Neno la Mungu iko juu ya watu wote.
It is for everyone.
Ndani ya Biblia hakuna neno la Mungu iko particulièrement juu ya watu fulani.
The Bible is not a particular word for people.
Oh, hii neno ilikuwa neno wa Korinto.
Say it was for Corinthians.
Nani alikufundisha hiyo mafundisho ya kupoteza?
Who taught you for To get lost?
Oh, hii ilikuwa kama ilikuwa ya Korinto, nikusema kuna yetu na sio Wakongomani.
If it was for Corinthians, so it is not for Congolese.
Oh, hii mafundisho Paul aliingiza watu mu confusion.
You say Paul led people into confusion.
Paul aliingiza watu mu confusion. Kama Paul aliingiza watu mu confusion, funga Biblia, tafuta yako Biblia tu.
Close the Bible, look for another one if it is so.
Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu mwenye alihubiri akaandika, na kama kuna bandishi baliandika, hakuna mtu aliandika neno la Mungu kama vile Paulo.
Nobody wrote the word of God as Paul.
Hakuna mtu mwenye Mungu alifunua kwake kama vile Paulo.
Nobody God revealed to us Paul.
Na hakuna Mungu mwenye mtu Mungu aliita sawa vile aliita Paulo.
Nobody was called to God as Paul.
Haleluya. Neno la Mungu liko juu yetu sisi wote.
The word of God, it is for us, all of us.
Kondoo za Mungu zinasikia sauti ya Mungu.
The sheep of God listens to the voice of God.
Mungu anasema kondoo zangu zinasikia sauti yangu.
He says, my sheep listen to me.
Tusome Jean chapitre 10.
Let me read in John chapter 10.
Parce tuko kwa mafundisho, inabidi kusoma isiwe neno kutoka kwa mhubiri, ili iweze kuwa neno toka kwa Mungu.
We are reading. Let it not come from me, but to come from God.
Kwani mwambie hata mhubiri anaweza kutola na anaonesha kuona kama mhubiri anaweza kutola.
Because I told you a preacher can go out of the word.
Naonesha kama mhubiri anakutolaka.
I will show you that the preacher can go out of the word.
Kama mko naandika mtakuwa nadanganyiwa na utaamini vitu vingine yenye haviko neno la Mungu.
If you are not writing, you can be deceived and you believe what is not the word of God.
Unakuta leo kwake mhubiri anaweza hubiri anakosa hata mtu akumuuliza hata swali.
A preacher can preach, nobody shall ask him a question.
Ah, sikuelewa fasi fulani.
I never understood.
Nilipenda unieleweshe pale.
I wanted you to make me understand.
Juu ya ni watu wabandike tena, watu abachunguze tena maandiko.
People no longer write. They no longer see the word of God.
Haleluya. Ni kusema leo tunajaa na uongo.
We are
Jean chapitre 10 verset 17 inasema, mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent.
John chapter 10 verse 17. My sheep listen to my voice. I know them and they follow me.
Kondoo zangu zinasikia sauti yangu, ninazijua na zinanifuata.
My sheep listens to my voice. I know them and they follow me.
Anayekuwa wa Mungu ni ule anayesikia sauti ya Mungu.
The one who belongs to God, he is the one listening to his voice.
Haleluya. Na vile anayekuwa wa Mungu ni ule anayesikia neno la Mungu, na neno la Mungu ni yale yanaandikwa ndani ya Biblia, mwanzo ya Biblia mpaka mwisho ya Biblia, Genèse et Apocalypse, hiyo ndiyo inaitwa neno la Mungu, na huyo ndiye Mungu mzima.
The one who belongs to God, he is the one listening to his voice. The word of God is what is written in the Bible. In the Bible, at the beginning till to the end, Genesis to Revelation, that's the word of God. That is God.
Ukisikia sauti yake, ni kusema wewe ni kondoo wake, na ukiwa kondoo wake utamfuata.
When you listen to his voice, it means you are his sheep. When you are his sheep, you will follow him.
Utamfuata namna gani?
How are you going to follow him?
Haleluya. Kondoo zangu zinasikia sauti yangu,
My sheep listen to me.
ninazijua na zinanifuata.
I know them. They follow me.
Utafuata Mungu namna gani?
How are you going to follow God?
Utafuata Mungu wakati unasikia hiyo neno lake na unafanya ile neno lake linakwambia.
You will follow him. When you listen to his voice and you do what it says.
Haleluya. Usiende kulia, usiende kushoto.
Don't go left or right.
Zinanifuata.
They follow me.
Kusema mahali naelekea, mahali napita ndio zinapita.
Where I'm going, where I pass.
Neno la Mungu ndiyo inatuonyesha njia ya ufalme wa Mungu.
The word of God shows us the path.
Neno la Mungu ndio inatuonyesha njia ya wokovu.
The word of God shows the way to salvation.
Ndio kwa maana Yesu alisema mimi ni njia ya uzima wa milele.
He said, I'm the way of eternity.
Mimi ni njia ya uzima milele. So neno la Mungu ndio linatuonyesha usiende kulia, usiende kushoto.
I'm the way. Don't go left or right.
Hata nukta moja usitoshe na usiongeze.
Don't remove a point or add.
Haleluya. Wakati utakuwa unaishi ile,
When you are living that,
utakuwa unaishi neno la Mungu.
Will believe in the word of God.
Ni kusema tupende neno la Mungu.
It is to say love the word of God.
Na kitu ya pili tulisema Mungu anatuzungumzia kwa ndoto.
The second thing we say, God spoke with us into dreams.
Sawa vile tunatoka soma katika kitabu ya Job 33 verset 14,
As we read in Job 33, verse 14,
Mungu anazungumza kwa taifa lake kwa ndoto.
God is speaking in different ways.
Tutarudia tena pale tusome tena ti mu verset, tushuke mpaka mu verset, tashuka mpaka mu verset 14, 15, 16.
Reading verse 14 up to 16.
Anayesoma atatusomea, tutakwambia kutamalizia.
I'll tell you where to finish.
Nous lisons la parole de
Anza tusomea tu, anza soma deja 14 parce que tushasoma deja 15.
Just Job 33, verse 14.
Je lis au nom puissant de Jésus.
Reading God's name.
Il parlait par des songes,
He speaks through dreams,
par des visions nocturnes,
through visions.
quand les hommes sont livrés à un profond sommeil,
When men are delivered into a profound deep sleep,
quand ils sont endormis sur leur couche.
when they slept on their bed sheets,
Alors il leur donne des avertissements et met des sceaux à ses instructions,
he warns them
afin de détourner l'homme du mal
to change the man into the wickedness
et de le préserver de l'orgueil,
and to preserve him into pride,
afin de garantir son âme de la fosse.
Amen.
to remove his soul from perish.
Haleluya. Anasema kwa hali na kwa namna.
He speaks in different ways.
Anasema kwa ndoto.
Dreams.
Wakati mtu mwanadamu amekuwa amelala usingizi ya zaidi,
When a man is in his deep sleep,
Mungu anazungumza kwa ndoto.
God speaks into dreams.
Na tusema kwa hali Mungu anazungumza kwa ndoto wakati mtu amekuwa amekwisha kulala usingizi.
The way God speaks into dreams, when a man is in the deep sleep,
Na kwa hiyo tusema ndoto ina hali tatu.
we say the dream has three types.
Kuna ndoto toka kwa Mungu,
The one from God,
kuna ndoto toka kwa shetani,
the one from Satan,
na kuna ndoto toka katika, kuna ndoto ya kawaida.
the one is just normal.
Ndoto ya kawaida ni kusema ndoto yenye ya ndoto ya preoccupation journalier,
You are dreaming according to your day.
ya vitu uliweza kuishi mchana,
The things you pass through in the day, you did.
vitu uliweza kufanya, unaweza kuvilota, utaona pale ndoto.
You can dream them. You will see.
Mungu anazungumza kupitia ndoto,
God speaks through dreams.
ila mwanadamu haiko makini.
But a man is not ready.
Ndugu mpendwa, leo ndio watu wanadharau ndoto.
Brother, today people are neglecting dreams.
Mtu anaweza kulota,
Someone can dream,
anapata message mafulani.
having a great message.
Ndio wakati unalala akili yako inakuwa imekufa.
When you're sleeping, your mind is dead.
Na wakati akili yako hakuna kitu kinakuwa activity wakati umelala, isipokuwa tu pumuzi.
There is nothing working when you're sleeping. Apart from the breathing,
Me akili yote inakuwa stop, na kwa sababu tunakufa.
all your mind is stopped.
Na pale ndio Mungu anataka sasa kukuzungumzia.
This is where God comes.
Haiko tena vitu vinatoka kwa preoccupation journalier.
There are things coming from your day, but the message of God want to speak with you.
Mais ni message ya Mungu. Mungu anataka kuambia kitu fulani. Me shida kubwa, watu wa leo kanisa wanadharau ndoto.
The big problem. People in the church neglect their dreams.
Mtu anaweza lamuka analota
You can sleep and dream.
ujumbe toka kwa Mungu.
A message from God.
Kwani tutajifundisha makarakteristiki ya ujumbe toka kwa Mungu.
I will show you the characteristics of dreams of God.
Na unaona mtu analamuka,
Somebody waking up,
nipe chai, nipe mkate, njoo yake ya kwanza tu.
give me tea, give me bread. This is first thing.
Piga chai, leta mayonnaise, leta mikate.
Cook tea.
Alikala kumeza anza.
He sits, start eating.
Sasa fika sasa, nililota.
At 4 p.m. I dreamt.
Kama nililota ndoto gani tena?
What was it about?
Sikumbuke tena, niliona nalota.
I'm remembering, but I dreamt.
Bien-aimé, ni kukosa kukuwa makini ama kukosa kujua ndoto ni nini.
That is not understanding what is a dream.
Mfalme Nebukadneza wakati alilota, anapata ndoto Usiku akaita watu wake wote wasanza, wafumu, wa magicien, akaita walozi wote wa mwingine yake, akawaambia nililota na nina acha mnitafsirie ile ndoto.
The king Nebuchadnezzar, when he dreamt, Receiving his dream at night, he called his people, witchcraft, wizards. He said, I dreamt. I want to interpret from this dream.
Huyo ni mfalme mwenye iko na kila kitu.
It is a king who has everything.
Me wakati alilota aliweka mafaa juu ya ndoto yake.
But when he dreamt, he put importance on
Eske ndugu mpendwa, unawekaka mafaa ku ndoto unalotaka?
brother, you make your dreams important.
Ninaomba Mungu haiko nasema, Mungu haiko na jibu.
I'm praying. God is not speaking. He's not answering.
Uko sawa vile Ayubu.
You are like Job.
Ayubu naye wakati alikuwa analia, wakati alikuwa ndani ya shida, alifikiria Mungu haseme, alifikiria Mungu hamjibie.
When he was crying, when he was in problem, he told God is not speaking. He told God is not speaking.
Kwa nini? Hakukuwa makini kwa yale Mungu anasema.
Why? He wasn't ready to listen to God,
Alikuwa makini kwa yale yanamsumbua.
but he was occupied by the things.
Na kijana Elihu ndiye alikamwambia Mungu anasema kwa namna ya kwanza na kwa namna ya pili, kwa hali zote, kwa hali zingine, na mwanadamu ndiye haweke mafikari yake.
But Elihu came to him. He said, God is speaking in two different ways, in all ways, but a man not listening.
Ilikuwa kwa hali kijana atafuta ambia Ayubu, haina maana ulie, Mungu iko na kusikia na Mungu iko anasema na wewe, kwani Mungu masikio yake inakuwa ya kufungua, masikio yake ni ya kufunguka kwa wale wanaokuwa wenye haki mbele zake.
The young man used to tell Job, not for you to cry. God is listening to you. For his ears are open. They are widely open to those that are righteous into him.
Wakati uko mwenye haki mbele ya Mungu na uko ndani ya shida, jua kama Mungu iko anakusikia.
When you're a righteous person, you are just. When the problem, God is listening to you.
Inawezekana wewe ndiye hauelewi sauti ya Mungu, inawezekana wewe ndiye hausikie sauti ya Mungu.
Maybe you are listening to him. You are not listening to him.
Ila mfalme Nebukadneza
But the king Nebuchadnezzar
alikuwa tayari kusema kama apate utafsiri wa ndoto wake kumwanga damu.
was ready. If he doesn't get his interpretation of the dream, he must shed blood.
Kuna wengine alotake, anaweza faa mwaka mzima bila kulota na anaiona sawa vile ni normal.
Other people don't dream. They can spend a year without dreaming. They see it normal.
Ndugu mpendwa, haiko normal.
Brother, it isn't.
Haleluya! Unakufa ndani ya kiroho,
You are dead spiritually.
ndani ya kiroho hauko,
You are not living spiritually.
hauna uhusiano wewe na Mungu, hauna uhusiano uko wema.
You don't have relationship with God.
Ikawa unatembea, unakula, unaongea, ila kukosa ndoto kiroho hauko.
You may be walking, eating, drinking, but missing dreams. In spirituality, you aren't.
Na unaona mtu anaikala bila kusumbuka, bila shida yoyote,
Somebody is not disturbed by that.
anavala, anakula, anafanya yote.
Wearing, eating, doing everything.
Mfalme Nebukadneza akasema ataharibu kila yule bale entourage yake, kama balete interpretation, alisema atawaharibu.
The king Nebuchadnezzar, he said he's going to destroy everyone near him because he's not getting interpretation.
Farao wakati alilota,
When the king Pharaoh dreamt,
Farao, neno la Mungu nasema alisumbuka usiku mzima,
the word of God says, the whole night he was disturbed.
hakupata, akakosa usingizi.
He had no peace
Nini ilimsumbua? Ndoto alipata.
because the dream disturbed him.
Haleluya! Ndoto ilipata kabla kisa alikuwa yapata utafsiri wa ile ndoto, Farao roho yake haikutulia.
The dream. The way he had no interpretation. Pharaoh on his heart was not settled.
Kwa nini roho yako inatulia
Why is your heart settled?
wakati ulilota na kupata utafsiri wa ndoto yako?
When you dreamt and you never got your interpretation.
Ni kusema leo Wakristo tunaona kila kitu kawaida.
The Christians see everything normal.
Kila kitu haiko kawaida, ndugu mpendwa.
It is not normal, brother.
Kila kitu haiko kawaida.
It isn't normal.
Watu wengine ndani ya dunia hii
Other people on this earth understand spiritual things, but the church
wanaelewa mambo ya kiroho, lakini kanisa wanadharau maneno ya kiroho.
neglects the spiritual things.
Farao akakosa usingizi.
Pharaoh missed his sleep.
Farao hakulala, akapenda atafsiriwe ndoto yake.
He did not sleep. He wanted to be interpreted.
Na kwa hiyo ndugu mpendwa, tukiona ndoto
That's why, brother, when you see a dream,
tusema ndoto ya Mungu iko na makarakteristiki yake.
the dream of God has characteristics.
Na karakteristiki ya kwanza ya ndoto ya Mungu kusema,
The first characteristic,
karakteristiki ya kwanza
the first one,
Unakuwa ule alikuwa hapa anza kutuambia, tulisema caractéristique ya kwanza.
Who can tell us who was here?
Caractéristique ya kwanza ndoto ya Mungu. Ndoto toka kwa Mungu
Narudilia mara pili ama mara tatu.
ya kwanza inarudilia mara pili wala mara tatu.
It may come for the second time or the third one.
Haleluya. Unaona, unalala unalota, unalala unalota, unalala unalota, hiyo ndoto inatoka kwa Mungu.
You sleep, you are dreaming the same dream. It's come from God.
Jua Mungu yuko anazungumza na wewe.
Know that God is speaking with you.
Ikiwa inaweza kuwa kwa hali tofauti, usizanie kama ilikia kwa hali ile ile ndio inaweza kuwa kwa hali tofauti, ila inaongea kitu moja.
It may come in different ways. It may come in different ways. But speaking one thing.
Sawa vile ndoto ya Joseph ilikuwa mara pili, lakini ilikuwa inaongea kitu moja.
The way Joseph dreamt. It came second time, but talking one thing.
Hiyo ni ndoto toka kwa Mungu.
That is from God.
Caractéristique yao inarudia mara pili, inarudia
It comes twice
mara tatu.
or thrice.
Ya pili,
The second one,
ndoto toka kwa Mungu inakuwa na ujumbe wa Mungu, na ile ujumbe wa Mungu inakuwa clear, inakuwa wazi.
a dream from God comes with a message, and the message is clear, very open.
Ujumbe wa Mungu inaweza kuwa ujumbe wa Mungu juu ya taifa lake.
The message of God, it may be for his nation.
Kuna yale Mungu anatafuta kutenda, kuna yale Mungu anatafuta kufanya, analeta ujumbe wake na inakuwa wazi.
God is going to do something. He's going to do something. He brings a message which is open.
Donc unaelewa mara moja nini Mungu anasema.
You understand what he is speaking.
Haleluya. Na kuna kwa ingine ndoto inakuya. Mungu abariki Pastor Freddy.
May God bless the man of God, Freddie.
Ndio tulisema lazima tuwe naandika maneno ya Mungu na kuyafuata vizuri.
We said you must write.
Pastor, Mungu abariki.
May God bless you, Pastor.
Haleluya. Basi hapa inaweza kuwa tuliongea vibaya kwa hii mahali.
Maybe we spoke bad.
Tulisema tu kama ndoto ya Mungu inataka tu wazi.
We said the dream of God comes widely open.
Kunakuwa ingine ndoto, kunakuwa ingine ndoto ya Mungu inakuwa iko très compliqué.
But other dreams come very complicated.
Inaomba upate Joseph na Josephine.
You need a Joseph and a Josephine.
Inaomba upate mtafsiri atakaye kutafsiria.
You need someone who will interpret for you.
Haiko kila ndoto inakuwa wazi.
Not all dreams come widely open.
Kuna yale inaweza kuwa wazi.
There are those that can come open.
Sawa vile ile ilikuwa kwa Joseph.
The way one which came to Joseph, his father
Baba yake mulinzi na ya Yesu akalota, Mungu akamwambia wende na mtoto.
dreamt.
Mungu alimwambia ni kwa ya mtoto, jua
It was about
kukimbia na Yesu ndani ya mji wa Misri.
Jesus and Mary to run with them into Egypt.
Ilikuwa wazi. Haleluya. Kuna ingine ndoto unaweza lota sawa vile ya Nebukadneza, sawa vile ya Farao.
Other dreams you can dream, like Nebuchadnezzar, like Pharaoh.
Hiyo mandoto inaomba upate mtafsiri.
Those dreams you need an interpreter.
Ila acha nikwambie mtoto wa Mungu, sio kila mtu ndiye wa kuelezea ndoto yako.
But let me tell you, child of God, it is not everyone to interpret your dreams.
Haleluya. Joseph alitiwa, Joseph alipata shida juu alielezea wa ndugu zake ndoto yake.
Joseph got problems because he spoke with his relatives.
Ndoto yako ndugu mpendwa ni siri yako wewe na Mungu.
Your dream is a secret for you and God.
Ndoto yako ndugu mpendwa ni avenir ya maisha yako.
Your dream is the future of your life.
Usielezee kila mtu, tafuta yule unaweza kuelezea, ama Joseph ama Josephine ama pastor wako ama watumishi wa Mungu ndani ya kanisa lako.
Do not speak with everyone. Look for somebody you can talk with. Joseph or Josephine or your pastor.
Haleluya. Melonyo mtoto wa Mungu inakuwa kila mtu ni ndoto yake. Nililota.
But the children of God, everyone, I dreamt.
Nililota. Nililota.
I dreamt.
Ule Mungu aelezea ndio maana anaenda funga tena ile ndoto alilota.
The what you are telling may go unlock your dream.
Ule Mungu anaweza nenda kukudésorienter tena katika ndoto ulilota.
The one you are talking with may go and disorient you,
Ule uweka anaenda kucreate ma problème ile ile ndoto isitimike.
bringing problems for your dreams not be fulfilled.
Ndugu mpendwa, mambo mengi tunaishi hapa kudunia tuliona ndani ya ndoto kabla tuyaishi.
Many things we live here on earth, we saw into dreams before we leave them.
Haleluya. Haleluya. Mimi naweza kufanyia ile ushuhuda.
I can testify it.
Kuna mandoto nilipata na hiyo mandoto leo niko naziishi.
I got some dreams and I'm living them now.
Zamani ya kale na kwa hali yenye hauwezi wazia.
Back then, in the way you cannot think about.
Haleluya. Na kwa hali yenye hauwezi wazia. Neno ndoto kieleza mtu unaambia Huyu mtu kichwa chake inatumika wala haitumiki.
You can't think about. If I told you the dream back then, you think I'm a fool.
Haleluya. Na kuna mtu nilielezea ndoto,
I talked to somebody.
ndoto moja nikamwelezea Mungu, ninajiona niko mjangwa,
I told him I'm in the forest, having people.
niko na watu. Sasa niko na watu,
I'm having people.
na huyo mtu tulikuwa naye alikuwa mtauni mwa mzuri sana.
And the person who is was in a certain town.
Hiyo town mwa mzuri sana iko sana New York.
A very good town like New York.
Sasa mie mjangwa na watu, mie mjangwa na watu.
Me in the forest, in the desert, the forest with people.
Iko ananilalamikia, Papa Mulume, jikaze ufikishe wale watu hapa.
He's telling me, do everything to make these people reach here.
Hii ni fasi mzuri sana, usiwaache.
This place is good, very good.
Mie mjangwa niko napigana na watu.
Me in the desert, I'm fighting with people.
Unapeleka mtu anamfikisha kumulango ya kuingia, anarudia tena.
You bring someone who wants to enter, go back.
Sasa unaona kwa rudia mfuato mubana na kusukuma.
When he's going back, you're coming to take him back, he pushes you.
Nilikuwa na vita na watu ndani ya jangwa.
I had a fight with people in the desert.
Na mwenyeko mule mvile kwa niambia usibaache huku ni pasi pazuri.
And the person in the town was telling me, don't leave them.
Mie niko naona nafasi, tuko ni nafasi mzuri.
This place is good.
Na mimi nia yangu niende niingie.
Even me, I wanted to go there.
Me watu niko nao bananikausha ile fasi.
But the people I'm having, you take this one, is going back.
Unabeba huyu anarudi, unabeba huyu anarudi, unabeba huyu anarudi.
People don't want to enter in the tower.
Na kulikuwa kategoria watu wa moyo mpaka leo nawajua. Na wale watu mpaka leo kunisikia mio banaona ni banaona na kwa mlozo wa maisha yao.
There was a category of people. I know them, and if they hear me, they think I'm the witch of their life.
Oh, ni watu kwa nabo bien.
Oh, there are people we are good with them.
Mais leo hii kwa hii wakati,
But today, at this time, they no longer want to listen.
Haleluya. Na kama tulipartager le neno,
When we share the dream,
bien hakuna mahali na mawazo inasema nini.
no one had interpretation.
Tukapaka kote tukawaza vingine.
We thought about everything else.
Mais sana naanza ongoza kanisa, naanza ona jinsi maisha niko kutamka, ndio Mungu ananirappeler tena ndoto.
But when I started leading the church, I am seeing the life I'm passing through. I remember all about the dream.
Kuna mtumishi wa Mungu alionaka ndoto.
There is a man of God saw a dream.
Ale papa Mulume, naona uko kumutu kwa chuma ngazi.
I'm seeing you on a tree,
Huko ananipatia mimi niko nakula.
giving me fruits I eat.
Ni kusema utajiri ndatosha kwako itakuwa utajiri wa kizazi na kizazi.
It is to say, I will get the wealth from you, and it will be for generation and generation.
Inaonekana utajiri ndatosha kwako itamaliza umaskini wote ndani ya jamaa.
The wealth I'll get from you, it will finish the poverty in my family.
Juu ngazi inamaanisha utajiri yenye haishaki.
The palm fruit means the wealth that doesn't finish.
Leo hii naweza washuhudia ile ndoto ilipata mwili, ile ndoto ilitimilika.
I can testify you. The dream was fulfilled.
Haleluya. Ile ndoto leo naweza kuambia ilitimilika.
I can tell you the dream was fulfilled.
Ni kusema nini ndugu mpendwa?
It is to say, brother, many things we live.
Mambo mengi tunaishi, tunaianza kwanza kuishi ndani ya ndoto.
We start into the spiritual dreams.
Na kama uko na lota, uko unapata ujumbe fulani ndani ya ndoto, jua kama Mungu angali na wewe.
When you are dreaming, getting messages, no, God is with you.
Quel que soit shida uko unapita nayo, jua kama Mungu ile shida ataimaliza.
No matter the problems you're passing, no, He will finish them.
Mungu atamaliza ile shida.
God will finish your problems.
Message ya Mungu kwetu ndani ya ndoto inataka kutupatia nguvu, tuvumilie, tuvumilie, tutubu, tuendelee kujitoa na tujue kama Mungu iko anatusikia.
But God messages come to give us strength to be patient, to be and to know that God is listening to us.
Ndoto toka kwa Mungu
The dream from God.
inaomba, kuko ndoto ingine inakuomba upate Joseph wa pour iinterprete.
Some dreams need you to get a Joseph.
Haiko kila ndoto
It's not all dreams
ndiyo inaweza kuwa wazi.
that come widely open.
Kuko ingine ndoto na unaweza kuwa unajiuliza hii ni nini?
Some of them can be very complicated.
Na ya mzuri tena zaidi wakati unalota mtoto wa Mungu, jikaze sana lamuka.
The good thing when you dream,
Usianze waza vingine kwanza.
don't think about other things.
Waza kwanza ulilota.
Think about your dream.
Jikaze kwanza ukapte yale ulilota.
Capture what you dreamed about.
Pale pale tu sona lamuka kwa usingizi.
When you wake up like this, you have the reflection about your dreams.
Mtu anakuwa na reflection gani nililota. Menye natuibaka ndoto wakati tunaingia mubingine.
But what steals it when you enter into another thing?
Mara moja unalamuka unaenda sawa sawa kunawa sawa unaenda wapi toilet.
Maybe you go and bathe, you go to the church.
So narudia nililota ndoto ishapita.
Then you say, I dreamt.
Me ukikala sasa, Mungu ulisema nami nini?
But if you sit and say, God,
Utaona ndoto yote unaikomprendre.
why did you speak with me? You will see your dream and understand it.
Tatu, ndoto ya kutoka kwa Mungu
The third one,
inakiaka kutuokoa ndani ya shida.
It comes to save us from problems.
Kuko shida fulani inataka kufikia,
There is some problems about to reach.
kuko maneno fulani inataka kufikia.
Some words,
Mungu anaweza tuma ujumbe wake kupitia ndoto ili ile shida isikufikie.
God can send a message through dreams for the problems to be not reaching.
Na kama itakufikia, inaweza kuwa tu udharau yako mwenyewe.
But if they reach, maybe because of your neglection.
Ndio kwa maana utakuta wakati Herode alitafuta kuua Yesu,
When King Herod wanted to kill Jesus,
Mungu akafunulia Joseph, akamlotesha ndoto akimbia na mtoto Misri,
God revealed to Joseph to run with the son into Egypt, to go and hide him.
aende amufichike. Matthieu chapitre 2 verset 13.
Matthew chapter 2, verse 13.
Nini Mungu alipenda aepushe
God wanted to make
Joseph, aepushe Mungu, aepushe Yesu na kifo ya Herode atafuta muua.
Joseph, Jesus to be far away from Herod's death.
Utaona njala ilitafuta ingia katika Misri.
Famine was about to strike Egypt.
Mungu akaleta ujumbe wake kwa nani? Kwa Joseph, kwa Farao.
God brought his message to Pharaoh.
Akalotesha Farao ng'ombe saba za kunona zenye sura nzuri na ng'ombe saba za kugonda zenye sura mbaya.
Pharaoh dreamt about 7 fat cows and 7 skinny cows.
Ng'ombe saba za kugonda zenye sura mbaya zinameza ng'ombe saba za kunona zenye sura nzuri.
7 skinny cows swallowing 7 fat cows.
Haleluya. Bien-aimé, kama una Roho Mtakatifu vraiment unaweza interpreter ndoto.
If you don't have the Holy Spirit, can you understand?
Usijihazarde na kuinterpreter mandoto za watu.
Don't be hazarded by interpreting the dreams of God.
Niliona frère moya akatukalisha hapo.
I saw a certain brother. He made us settle.
Il fut notre pasteur wakati mmoja hivi.
He was our pastor at a certain time.
Wewe ulilota nini? Mimi nilota hivi.
Say, what did you dream?
Ile Mungu anasema hivi. Wewe ulilota nini?
God says so.
Mungu nikasema huyu vraiment ni Joseph, huyu anapita hata plus que Joseph.
What did you dream? I said, this person is more than Joseph.
Ndoto za watu 10 mara moja za interpreter moja.
More dreams, 10 dreams, you're interpreting them in 1 minute.
Haleluya. Kama kuko kitu inaomba hekima, inaomba ujuzi wa neno la Mungu, inaomba usikwe ancien ndani ya maneno ya Mungu, uweze kutafsiria ndoto.
There's something that needs wisdom. Needs the word of God. Needs you to be an elder to one your dream.
Haiko tu nalamuka leo na kwa intercession mara moja, wewe uliota nini?
Interpreting. It is not being in the intercession.
Mungu anasema hivi, utaenda angusha watu mumai.
You say God says so, you make people fall into water.
Haleluya. Ndio nashukuta na kwa mtumishi wa Mungu na mimi nilota nakwambia tuombe Mungu.
That's why you see you come to the man of God and he says, let's pray God.
Donc hana kya kukwambia.
He knows it is hard to interpret your dream.
Swate naye anaweza tafuta ule anayemzidia, anayekuwa na experience, anamwambia huko mtoto wa Mungu ananiambia hivi na hivi.
So he's looking for the one who is above him, having experience.
Inasema nini?
He tells him, there is a child of God who told me so and so.
Ile inasema hivi na hivi, hivi na hivi.
He may interpret to him.
Ndio kwa maana ndani ya kazi ya Mungu ifo kwa na wababa.
In the word of God, you have to have elders.
Haleluya. Unapokuwa vitu vingine unaweza niuliza na kosa jibu na uliza pastor Samuel.
You may ask me something I failed, but I will ask.
Kuko shida iko hapa hivi na hivi. Naambia ile fanya hivi na hivi.
I say so and so.
Ndio kazi ya baba ndani ya kanisa.
And they will tell me, do this and this.
Leo tuko mkanisa na watu hawana wa baba.
But today we don't have elders in church.
Watumishi wa Mungu hawana wa baba.
Men of God don't have elders.
Haleluya. Ni kusema ndoto ni tulikuwa tunasema nini pale juu ya ndoto ya Mungu inaweza inakuwa juu ya kuepusha mtu ndani ya shida.
The dreams, some dreams come to make you far from problems.
Ndoto toka kwa shetani
And the dreams that come from the devil.
na ndoto ya kawaida
And the dream that is normal.
ile tutaiona mercredi na tutaiona vendredi na dimanche.
We shall see it on Wednesday, Friday, and Sunday.
Haleluya. Mafundisho tungali mrefu sana.
Our teaching is solo.
Pale tungali tu kwa habari ya
We are talking about dreams.
tuko kwa habari ya nini? Ya ndoto.
Dreams.
Hatujagusia habari hizi Mungu anasema ndani ya unabii.
We haven't asked about prophecy.
Na itakuwa mafundisho marefu sana parce que ingine inatupoteza leo ni unabii.
It will be so long because prophecy is making us perish.
Haleluya. Ingine inatupoteza mingi ni unabii. Ila mtoto wa Mungu asite Bethel, jua kama nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Prophecy. Children of God of City Bethel, the first prophet of your life, it is you.
Haleluya. Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
You are the first prophet of your life.
Usikuwe intimidé.
Don't be intimidated by people,
Wewe kwa tuna relation nzuri na Mungu.
but have a good relationship with God.
Shimama ambao unapatikana.
Raise up where you are.
Tunafika mwisho wa ibada.
We are at the end of our service.
Tunaambia Mungu asante kwa neno asubuhi ya leo.
We thank God for the word Today,
Ambia Mungu tena aweze kuamsha karama ya ndoto ndani ya maisha yako.
tell him to reveal a gift of dreams into your life.
Simama mahali unapatikana. Sema asanti kwa yale Mungu anazungumza na wewe.
Thank God for what is speaking with you.
Inawezekana karama ndoto ilikwisha kufanana na maisha yako.
May be possible you had lost the gifts of dreams.
Ambia Mungu kupitia mafundisho hili naomba tena unipatie uamsho.
But through man of God say, I need revival.
Unipatie tena karama ya ndoto.
Give me the gift of dreams.
Omba tena Mungu karama ya kutabiria ndoto.
Pray God the gift of interpreting dreams.
Basi kutabiria ndoto nayo naomba nao ni karama.
Interpreting dreams, it is a gift.
Ambia Mungu naomba karama ya kutafsiria ndoto.
Tell God I need a gift.
Wakati nitalota nisitafute wa kunitafsiria.
When I dream, let me not search for someone to interpret.
Wakati nitalota mimi mwenyewe nielewe nini ninalota.
Let me understand what I'm dreaming.
Na niwe mtu wa kusaidia watu wengine kwa ndoto zao.
Let me someone to help others into their dream.
Bien iliyofanya Josefu akaribie ndani ya kwa Farao, iliyoingiza Josefu mu palais royal, ilikuwa ni kutafsiria tu ndoto.
What made Joseph to be near Pharaoh? What put Joseph in the royal palace? The interpretation of dreams.
Ni kusema kutafsiria ndoto ni utajiri, karama ni utajiri.
So interpreting dreams, it is worth.
Omba Mungu karama, omba katika jina la Yesu.
Pray for gifts in the name